Leo kilichokutusanya hapa ni tukio la kukabidhiwa vifaa vya kilimo kama tulivyowatangazia na kuwaomba waweze kuja na kushuhudia makabidhiano haya mafupi, hafla fupi ya makabidhiano haya. Na vifaa ambavyo tumevipokea ni power tiller pamoja na rice mill. Power tiller za kisasa kabisa takriban 24 na implements zake. Implements ni vile viunganishio vyake ambavyo unaweza kulima kwenye ardhi ngumu, ardhi yenye unyevunyevu katika vipindi vyote. Lakini pamoja na hayo wametupa rice mill takriban 18. Kwa hiyo hii ni tunasema donation ya awali ambayo tumepewa na wenzetu wa Amec Group ambao wanafanya uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania wakitokea nchi ya China. Sasa pamoja na hayo tumepokea ugeni pia wa wenzetu ambao wanafanya utafiti wa kisayansi kule China na wamedhamiria kushirikiana na sisi pia kwenye masuala ya maabara kama mlivyomsikia mwenyekiti alivyosema. Na hili pia itakuwa ni project kubwa sana ya mfano kuwahi kutokea ndani ya jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi sote tunafahamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama huyu amekuwa akichochea uchumi wa nchi yetu kwa kutumia mbinu mbalimbali, ikiwemo mbinu ya kuweza kufuata wawekezaji wa nje waweze kuwekeza ndani, lakini kuweka mazingira mazuri zaidi kwa wawekezaji wetu wa ndani. Lakini pamoja na hayo amekuwa akiendelea kuweka sera zinazoendelea kufungua nchi yetu na kuwaaminisha watu walio nje ya nchi kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kufika kuwekeza na kufanya masuala mengine ya kijamii, hata utalii na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaamini kwetu hii ni fursa kama vijana ya kuweza kuikamata. Na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tuna dhamana ambayo imeainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia kwenye mpango kazi wetu wa kuhakikisha pamoja na kwamba tunafanya masuala ya kisiasa, lakini siasa yetu lazima iendane na kuhamasisha uchumi. Kuna changamoto mbalimbali vijana wanakumbana nazo, ikiwemo changamoto ya ajira ambayo serikali kwa kweli inafanya kazi kubwa kuitatua, lakini sisi kama viongozi na chama kilichoshika dola tunaendelea kubeba dhamana ya kuhakikisha na sisi tunakuwa na mchango wa kuzisemea hizi changamoto na kero, lakini wa kuzitatua, kwa sababu sisi tunaamini ndio think tank ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo yalikuwa ni hayo makabidhiano, na sisi tumeshatoa maelekezo kwa sababu sisi ndio sehemu ya secretariat, sehemu ya utekelezaji wa mipango yote tunayopewa na kamati yetu ya utekelezaji ya Baraza Kuu ya UVCCM Taifa.